Kuna maisha badala ya siasa na una pamoja na kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine, na kazi inapobadilika, binadamu ili uendelee kuishi lazima utafute kazi nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi niliondolewa, sikumaliza muda wangu, na nikasema nilifanyiwa mapinduzi baridi, nilipinduliwa bila kumwaga damu. Kwa hiyo inaitwa mapinduzi baridi, kwa maana unaenda tu siku unaambiwa bwana, kuanzia leo hapa ofisini usije, na wenye nguvu wamekuzidi nguvu au mamlaka. Sasa unapokuwa umetii ile nguvu, au inaitwa mapinduzi baridi. Kwa hiyo unapinduliwa nafasi yako bila watu kumwaga damu au mapigano. Kwa hiyo nilipinduliwa kwa mapinduzi baridi, ilikuwa 2020 mwezi wa 5 tarehe 22, siku ya Jumamosi.
Mm.
Baada ya hapo tulienda kwenye uchaguzi. Uchaguzi ulikuja 2020 mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10 tarehe 28. Yakatokea aliyotokea, nayo tusipoteze muda kuelezea. Na wenyewe vile vile kama niseme ni mapinduzi ya pili ambayo ni mapinduzi baridi, maana watu wanapiga kura lakini hazichagui mtu. Kura zimepigwa lakini hazisaidii kuchagua mtu. Na uchaguzi ulikuwepo lakini watu hawakuchagua mtu.
Eh.
Kwa hiyo ni ratiba zilikamilishwa na ubabe ulikuwa mkubwa.
Mm.
Kikubwa pamoja na mambo yote tumepambana, hatukukaa kimya. Tumejitahidi kwa nafasi yetu, tulipambana sana, hatukuwa kimya. Ndio maana unaona wenye kesi tulipata kesi, wenye kupinduliwa tulipinduliwa, lakini halikadhalika vile vile swala la usalama wa kila mmoja lilikuwa muhimu sana. Kwa sababu kipindi kile ambacho cha siasa zilikuwa ngumu, si kwamba tu wanaitaka nafasi yako, na wakati mwingine walikuwa wanataka na roho yako.
Mm. Ah?
Kwa hiyo mpaka leo tuna watu wengi nadhani wa kipindi cha nyuma wengine hawajulikani walipo, kina Kangoe, kina Azory Gwanda, kina vile vile kina Beni Saanane.
Mm.
Wale ni watu sio tu kwamba walikuwa wanakera kwenye siasa, ila pia wazulumiwa, walidhulumiwa haki yao ya kuishi kama sisi.
Mm.
Sasa ikabidi iwe ni salama ya kila mtu kuanza kulinda na roho yake. Na tulikuwa tunaambiana, na mimi nakutonya nikiona kuna mazingira mwenzangu umekaa kaa kizembezembe na kutonya bana, hapo kwa makini kidogo hapo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa maisha magumu, sababu saa 2 ukifika hujarudi nyumbani lazima familia ikupigie.
Mm.
Hawana uweka kama utarudi.
Mm.
Na wewe sehemu za kwenda vile vile unachunga kwamba nikirudi baadaye peke yangu hii njia nitaiweza au nitakutana na watu katikati hapo watanichukua kimafia.
Mm.
Kwa hiyo ni maisha fulani hivi, ilikuwa kama vile ni movie kama ya kuigiza, lakini ndio ilikuwa reality. Ndio ilikuwa maisha yetu kwamba unaondoka asubuhi, familia inaweza mchana ikaambiwa lolote, mtu huyu simu yake haipatikani, lazima ukute familia imeteseka sana.
Mm.
Mpaka ukirudi ukuta watu wanapumua.
Mm. Do.
Bwana simu ilizima chaji. Ilikuwa sasa unaona simu inazima chaji, lazima wataarifu watu kwamba bwana muda wote simu yangu itazima chaji.
Mm.
Maisha kidogo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ni mbali na siasa vile vile palikuwa na jukumu la kila mmoja kulinda uhai wake.
Mm.
Na wengine waliokuwa katika hiyo kulinda uhai palikuwa pana matabaka. Wapo waliowindwa kidogo, waliowindwa kwa wastani na waliowindwa sana.
Mm.
Wale tulioona kabisa wenzetu hali zao ziko mashakani sana, tuliwashauri kukimbia kidogo kutoka nje ya mipaka hata ya nchi kwenda kujipumzisha kidogo, kwenda kuficha uhai wako si dhambi.
Mm. Mm.
Hata Yesu aliwakimbia kule akaenda Misri ili mtoto Yesu aweze kukua tu.
Uhai wako. Mm.
Sasa wewe wa kawaida hivi ni nani uendelee kuacha roho yako inazagazaga barabarani? Kama unasikia kuna gari imepaki nje ya geti tinted, haijulikani na watu gani, watu hawashuki, wanakusubiria urudi.
Mm.
Kwa hiyo unalazimika muda mwingine ukalale kwa marafiki. Sasa utalala mpaka lini? Utajificha mpaka lini?
Haiwezekani, haiwezekani, eh?
Na maisha lazima yaendelee, lazima utafute ugali, watoto wale, watoto watupate ada. Sasa ukiendelea kujificha vile vile ina disturb hadi mazingira yako ya uchumi wako. Kwa hiyo ni hali fulani ya kisiasa ilikuwa inatisha na inaogofya vile vile.
Sawa sawa, ilikuwa inakutisha sana.
Sasa sisi wengine baada ya uchaguzi ambao tulifikiri tungeweza kulazo dazo ile hali kucheza nayo katika mazingira yote, aidha kwa kujiamini au kwa kuwa na wewe vile vile kwa kujihami zaidi, tulilazimika tuingie vile vile kwenye shughuli zingine za kiuchumi na kibiashara, kwa maana kuweza kutengeneza mazingira kupata mkate wa kila siku wa kwako, watoto, lakini vile vile na majukumu kama baba lazima yaendelee.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo kwa mimi binafsi niliingia shambani.
Uliingia shambani.
Mimi binafsi niliingia shambani.
Ilisaidia muda mwingi, hata kama kutafuta mjini hawakuoni, nadhani baadaye hata shamba yenyewe hawanioni, sababu mimi siposti kwamba niko shambani ndo niko njiani, haiwezekani.
Wanakuona shamba.
Lakini wataona tu bwana, sasa natafuta mazao, natafuta mteja.
Lakini wakikutafuta wanakupata.
Eh?
Wakikutafuta wangekuwa wanakupata.